Aje Anita. Kwani hii moshi imekusumbua aje? Achana nayo. Hata inaweza kukupea kifua mbaya sana hii. Ah. Hebu sikia ushaanza kukohoa. Achana nayo. Hebu shika hii itaondoa hiyo moshi kwa kifua.
Asante.
Hey.
We, hadi nasikia sijui macho aje.
Yenyewe hii moshi si poa sana. Na ndio tunaambiwa tusiitumie sana. Hebu niambie, ati zile maneno ulikuwa unaniambia.
Oh, shush. Hey, sijakwambia anko amenikasirisha sana.
Kwa nini?
Imagine ati si nilikwambia ile shule yenye nilikuwa ilifungwa ikakuwa hoteli.
Yeye.
Sasa anko anataka kunipeleka shule ingine hapo yenye mi sitaki.
Gani hiyo?
Ha, hiyo shule ati asubuhi unapelekwa, jioni unakujiwa.
Ehe.
Na mi sitaki hivyo, mi nataka shule yenye naenda asubuhi na narudi jioni, natembea barabara nikichezanga na watoto wengine.
Ah, hizo shule si ni zile nasikianga zinakuanga ya mtu binafsi.
Ndio hiyo.
Eh, hiyo.
Kwanza sijakwambia juu nasema ni mtu binafsi.
Na
Unajua school fees ni ngapi?
Ah, sijui.
250K per term. Term moja hivi.
Hiyo ni
Yaani ngiri magana mairi ma 50 per term.
wa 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 wa.
Term moja hivi, moja hivi shosh.
Ah, hiyo ni pesa mingi sana.
Aha. Hi he.
Hiyo ni na ni kupoteza kwanza.
Hiyo ni kupoteza pesa. Kwanza shosho sisikie kwanza.
Kwani?
Unafaa kumwambia instead ya kuchomekanga huko moshi na kuharibu macho, eh? Unamwambiaje akujenge kitchen nzuri, akuwekee gas cooker, eh?
Eh, ile ya kufanya hivi inatoka moto.
Ili hapo gota.
Ah, good. Good.
Wachana na hivyo, akuwekee sink, eh?
Hebu niulize. Kwani hiyo shule ya mtu binafsi ndio inakuanga na masomo ya hali ya juu kuliko hii ya serikali?
Eh, si hadi hizo ndogo, hadi hizo za serikali zinasomanga the same thing.
Na hata ndio wanapita vizuri.
Eh, shosh kwanza acha nikuambie, mimi sitaki kwenda hiyo shule. Usikubali. Shosh unaweza kubali aje?
Au kweli, kweli sitakubali.
Ah, hizo 250K ni pesa nyingi sana.
Hiyo ni pesa mingi sana.
Shosh, hiyo pesa inaweza kusaidia.
Kwani huu mzee na ni mimi nimelea.
Inaweza
Kwa nini? Kwani
imagine, na shosho si ulimnyonyesha, si ulimlea?
kabisa, unajua akiwa class 5 alikuwa ananyonya akiwa amesimama.
Eh?
Ananiambia, "Mam, keti unyonye."
Awa. Na unakaa
Eh, kilikuwa kinaninyonya nimesimama.
guy shosho usikubali kubebwa hivyo.
Kimtu kikubwa. Sitakubali, sitakubali.
250K kwanza sisikie shosh, eh? Hadi tunaweza anza kununua gari. Ah, kashawa hapo.
Ya, hiyo pesa tukisave.
Eh?
Tukisave mara ngapi?
Mara mbili.
Aki tuko na Probox ya kupeleka majani.
Ah, kia nani? Wacha hivyo. We, majani tunapeleka tunaomoka. Sema kuomoka.
Hiyo sasa.
Sema kuomoka.
Wacha akuje. Ni mimi na yeye.
Kwanza acha nisijakuambia, sijaharibia maneno vizuri.
Eh. Eh.
Hiyo shule asubuhi ukiingia, Achana na 250 za ui, unajua ukiingia asubuhi unaenda una order chenye unataka kukula.
Eh.
Unasema bacon, mayai, sijui toast, sijui nini na chai.
Hizo zinaharibianga mtu tumbo.
Sikiza. Eh.
Eh, afadhali ukule ngwaci, tumiogo ama nduma na ziko hapa kwa mto.
Ndoma, ndoma. Eh. Eh.
Eh, si tumepanda hizo zote.
Sasa unaona sasa huu usikubali.
Hiyo ni cost. Hiyo ni pesa mingi sana kupoteza.
Unawezaje kubali anko apoteze pesa hizo? Ah, usikubali.
Sitakubali.
Shush, mimi sitaki kwenda hiyo shule. Sitaki kuienda.
Aki, nitamuonyesha. Ngoja akuje.
Shush, shush, kwanza sijakuambia.
Niambie.
He, unajua lunch kuna kulangwa nini? He, unaenda una order. Unasema unataka kukula pork, beef.
Poko, ebu poko si ni ile nguruwe?
Oh, sasa hii tu nguruwe. Sasa wanaita vizuri.
Inaitwa? Eh.
Inaitwa pork. Sema pork.
Oh, poko.
Eh, Home na pizza. Pizza.
Pizza, picha zile zinapigangwa watoto wanapelekwa kwa shetani.
Hapana shush.
Eh.
Pizza. Karibu sana anko.
Anita.
Karibu kiti.
Ebu niambie Makothe, Makothe, eh? Watoto watapelekwa wote kwa mashetani. Sasa hii maneno, mtoto hawezi somea kwa kibake. Hii maneno haki inanikasirisha akili. Kwani huyu mtoto amekuwa namna gani? Pesa zote atapoteza. Hawezi kunijengea hata kanyumba, hawezi kunijengea kitchen. Hmm? Kwani mimi nikiwekewa ile kitchen ambayo iko na vitu vya kufungua hivi kama wamama wa kanisa, kwani itakuwaje?
Sasa huyu ni mtoto wa aina gani?
Mtoto wa aina gani? Good girl, Anita, good girl. Jifiche kabisa. Hawezi kukuona. Ah, huyu ni mtoto wa aina gani? Pesa zote umetumia na njia zile unafikiria na kichwa yako. Haendi kwa hiyo shule. Hiyo pesa lazima unijengee nyumba. Unijengee hiyo kitchen iwe vile inatakikana. Ah. Kwani ni nini?
Watch and subscribe. Search Vituko vya Anita, like, share. We love you so much.